Tudondoke na Chapa Moka Chapa 101, tukirudi tudondoke na hizo comments pia ambazo ziko mezani kwa siku ya leo.
Mm.
But we can always believe in you and I. We never could count on 911. Hey. Our love is the one thing we could depend on.
Shetta niko hapa kama public figure, everybody knows Shetta kama mwanamuziki, msanii wa Bongo Flava ambaye nina mchango mkubwa na pia nina ushawishi mkubwa sana katika hili swala la uchangishaji au watu kuhamasisha kuchangia. Kwa hiyo nipo hapa kama mhamasishaji mkubwa pia, lakini mimi ni baba wa watoto wawili ambao ni Kaila na Kamla, ambao pia nikakaa nikafikiria siku moja hivi kwa siku ambayo Kaila au Kamla amekuwa na amekosa kwenda shule kwa sababu tu hana pedi, hii inakuwaje? Itakuwa sio swala zuri. Kwa hiyo niko hapa pia kwa ile changamoto ambayo ilikuwa inani stress kichwani, nikasema no, acha niende niwachangie, na nafikiri mchango wangu utakuwa ni mchango mzuri kwangu mimi, kwa watu ambao watasaidika, lakini pia kwa Mungu, fadhila za watu ambao watashukuru. Mimi pia nitapata maendeleo, nitapata niseme baraka za Mungu na vitu kama hivyo. Kwa that's why niko hapa. Baba Kaila, that's what it is bwana. Bwana, mimi namthamini na nasimama naye, au sio?
Naam, alikuwa ni Shetta right now ambaye design kama anazungumzia swala zima la taulo za kike, au sio?
Mm.
Ninamthamini. Ni kampeni ambayo tulifanya pia mwaka jana ikawa very successful. Shukrani sana kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Pia huu ni mwaka mwingine ambao unaweza ukachangia. Nakumbuka mwaka jana kuna mtu aliniambia, da, vipi nimeshachelewa na nini, nikamwambia da, ya tayari tushaanza kusambaza vitu kama hivyo.
Mm.
So right now kuna muda mwingi sana, takriban karibia mwezi mmoja, campaign bado inakuwa inaendelea. So na wewe unaweza ukaguswa na ukaona hii ni sehemu pekee ambayo unaweza ukachangia na kusaidia kuweza kufikia wale watoto wa kike ambao wanahitaji na wana uhaba na wana shida na hizi taulo za kike.
Mbona umeielezea vizuri? Mm. Najifunza jifunza.
Nakuwa kwenye swala la kuongelea taulo za kike na gain experience.
Yeah. Eh.
So siku hizi sisemi pedi, nasema taulo za kike. Si unaona?
Mm, it's a development.
Kwa hiyo sema nilikuwa najiuliza, kwa mfano watu wakichangia zikawa nyingi sana, zikapitiliza ile target tuliyokuwa nayo, tunafanyaje?
Mm. Eh.
Mimi na wewe tunaongea, mimi na wewe kama kamati
Kamati ya
kamati ya ufundi
meza kuu.
zimezidi, tumechanga, kampeni imekuwa successful zaidi ya mwaka jana, imezidi ile target ambayo tulikuwa tuna aim, zimebaki nyingi sana, kila mtoto amepata ya kwake.
Sikiliza.
Tunafanyaje? Sababu najua nikikupa box mbili zinaweza zikakusukuma. Sasa mimi zile box nafanyaje sasa?
Ah, wewe sasa wewe unafanya nini nazo hizo?
Ndio hizo, yani ndio hapo
Ah, kumbe kamati inakuhusu kudiscuss utafanya nini? Eh. Andaa challenge zako kama zile za kwenye nani?
za kushinda.
Zile za kushinda.
Niandae challenge za Instagram za kushinda taulo za kike.
Eh. Eh.
Kwa hizo challenge zangu ziwe zinahusiana na watoto wa kike tu.
Unaambia ni posti ni si ndivyo? Ni posti au ni posti, edit picha yangu niko pembeni yako, afu tuangalia kapo ipi unashinda box
Mnanitafuta ubaya. Picha kali unashinda box la
taulo.
umeona sasa, umeona hapo mtihani ulivyo mgumu hapo. Alafu sema ngoja nifikirie.
Alafu
Siwezi kufungua kaduka hivi?
hapana. Ah, duka hapana, duka itakuwa kubwa sana.
Siwezi. Kwa hiyo inabidi nizigawe.
Eh. Mm. Mm.
Au okay fine. Au mtu akiwa ana tarehe zinakaribia au ananipigia simu.
Utapigiwa ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa nafanyaje hizo boxes zikibaki nyingi? Wajua mimi nimeliwaza hili swala jana usiku kabla sijalala.
Kwa hiyo ngoja basi. Sawa, ukipigiwa unaambiwaje? Alo Tiba, mimi ndo nakaribia.
Namkabidhi, afu naanza kuhesabu siku 1, 2, 3. Najua kamaliza.
Akirudi tena anambia wewe mbona unarudi tena?
Najua mama kumaliza juzi. Wewe yako bado au au sema tutalidiscuss.
Haya.
Mimi na wasiwasi kwa sababu mchango unazidi kuendelea na watu wanazidi kuchangia, so zinazidi kuwa nyingi.
Sure. Yeah.
So hata zikizidi mimi nahisi kuna watoto wengine tunaweza tukawapa mbili mbili, tatu tatu.
Mm. Maana si unajua bongo wacholewi kuna.
Kwa sababu hata campaigns inaweza hata mwakani pia ikafanyika tena. Sasa tukazitumia tena mwakani.
Mhm.
Sema tahadhari tu, wewe huruhusiwi kutumia hizo, ukanunue za kwako.
Plus Tanzania. Eh. Mimi jamaa.
Jiheshimu. Hizi ni za watoto ambao wako mashuleni, boarding huko mbalimbali, vijijini huko, vijijini huko.
Jamani. Ni mwenyewe mtoto jamani. Ni mwenyewe mtoto.
Wewe ambaye uko hapa unatengeneza mpunga wako na nini, hizo utajinunulia. Usipoweza kujinunulia, mpigie yule mwana ambaye anazihesabugi, alafu anaonana na wewe ukishamaliza asaidie kununua.
Jamani.
Umeelewa? Oya, si nimeongea ukweli?
Ama lolote.
Yeah.
Ah ah, basi nawe ufanywe hivyo hivyo, ufanyiwe hivyo hivyo.
Mimi sizitumii, kwani mimi natumia sio?
Ah, si utakuwa unapigiwa au utapigiwa?
Usitaki nitoe kwenye hizi. Sababu mimi situmii, kwa hiyo na uwezo wa kutoa nikapeleka.
Wewe mwenye nini? Maana wewe unaweza kwenda dukani ukanunua au
Yeah, kununua it's something normal mimi nahisi. Yeah, so huwa
utajua size ipi, hii kubwa ndogo.
hilo swala sasa niachie mimi. Mbona kama unataka kumdadisi na kumjua yuko katika hali gani?
Eh, hiyo lazima.
Eh? So kweli. Oya, tuwenzetu mchongo. Mimi naona kama Shimili swala la Namthamini linaweza likawa namfungulia baadhi ya milango katika maisha yangu. Sasa tuachane na hizi mishe.
Eti maisha yako. Toka.
S Bling on the track.
Welcome back in the building. Kuna watu wengi ambao wanasemaga mimi sina role model, ama kuna watu wengine kila mtu ni role model wake just because akimwangalia Instagram anaona anapendeza na nini na nini. Na lazima kwanza, cha kwanza umjue role model wako ni nani. Sasa okay, mi role model wangu ni Vanilla because ni mtangazaji mdogo wa kike ambao mimi natamani ningekuwa mtangazaji. You get it? So hiyo inakuwa ni
Mimi wangu ni T-Boy kwa sababu anapenda sana kuendesha magari.
mwenzangu, tusizungumzie masuala ya magari sasa hizi, maana hiyo topic haitaishia sasa hivi. Sawa. Kingine ni kwamba kwa nini ni role model wako? Sababu anapenda kuendesha magari, si ndivyo?
Mrefu.
Na mimi napenda kuendesha magari.
Anapendeza eh.
Na pia anapendeza. Au napenda anavyoongea, napenda swaga zake. Kwa hiyo ile sababu ambayo inakufanya wewe useme role model wako. Kingine ni kwamba usiige maisha yake.
Kweli.
Mfano, mi namkubali sana Cardi B, namkubali sana Rihanna,
Lakini kila akiongea maneno mawili anatukana.
umeona sasa? Yaani yale maneno mengine ambayo anakuwa anatukana ama maisha mengine ambayo anafanya ya kuenda out clubbing na strippers na manini, hayo maisha mimi siweza kuyaiga, unajua eh? Au maisha let's say mtu anaruka leo yuko na baby huyu, kesho baby yule, kesho baby yule, inakuwa inachosha. So usiige kila kitu kwenye maisha yake. Au unakuta star maisha yake ni kuspend kila siku, kila weekend. Na unajikuta saa hizo unajibana, it's your every weekend I'm out here partying.
Na inakuwaje huyo jamaa anatoka kila weekend?
Utafulia. Eh?
Kumbe sio yeye, ana danga lake.
Kuna hilo pia. Kingine pia focus kwenye mazuri tu ambayo yanakufanya uvutiwe kwamba yeye amekuwa role model wako. Yeah, kwamba like I love Cardi B kwa sababu anatengeneza muziki ambayo inakuwa ni hit song. Basi fanya hivyo. I love Cardi B kwa sababu akipost video zake za Instagram, they are always funny. Kwa hiyo mimi nitatengeneza videos ambazo ziko funny. So unajaribu kufocus kwenye hilo tu, sio kwa sababu na yeye ana date na Offset na mimi ngoja nitafute mtu wa OMG ambaye anafanya trap na mimi nikadate naye. Mwenzangu. Cha mwisho pia kuwa mfano wa kuigwa na wewe, because at the end of the day kila role model alikuwa na role model wake. So at the end of the day ukishakuwa na role model wako, make sure unajitrain na wewe kuwa role model wa mtu mwingine. Na kuwa role model wa mtu mwingine ni mzigo, believe me, kwa sababu you have to make sure unaishi maisha fulani, kwa sababu kuna macho ya watu wengi sana na kuangalia wewe, wanajaribu kuiga maisha yako, kuiga kuwa kama wewe ili wawe a better person in their life. So you have got to be careful kama unataka kuwa role model wa mtu mwingine. Ila kama unataka kuwa mtu wa kawaida tu, it's okay. Uamuzi pia ni wa kwako. Wewe ni mtu, wewe ni
Chuda, swala la kumalizia. Unajua hata kama unamkubali role model, huyo ni role model wako. Kitu kimoja cha kuzingatia, hamwezi kufanana akili hata siku moja.
Eti akili.
Kila mtu ana akili yake. Kwa sababu tuchukulie mfano, unaweza kuwa unampenda labda unampenda sana Cristiano Ronaldo sana, yani unapenda sana Cristiano Ronaldo. Lakini ipo siku Cristiano Ronaldo atavua nguo atakimbia uwanjani uchi. Haimaanishi kwamba na wewe kwa sababu ni role model wako amefanya kwa kitu sababu sio akili yako umchukie.
Hii.
Sio, umeelewa sijui?
Mpaka unajitetea hapo.
Yaani naongea tu kwamba akili hazifanani.
Kwa hiyo
Utaiga vingine vyote, utaiga kuvaa, utaiga vitu anavyopenda, lakini akili haziwezi kufanana.
akili yako na nani haifanani?
Mimi akili yangu na Chris Brown hazifanani. Sema ni role model wangu.
Oh, Chris Brown hapana. Chris Brown next level. Yeah, Chris Brown wewe.
Sema akili zako wewe na Cardi B zitafanana. Oya, tuweza short break and we'll be right back.
Wewe. Eleza.
Yo, we're back in the building, ladies and gentlemen. Tuko live kabisa kupitia 5 Select right now.
Ni mtandao mmoja tu ambao unakusababishia internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote.
Oh.
Nazungumzia Vodacom. Unasubiri nini? Chukua line yako ya Vodacom right now ili tuweze kwenda sawa na comments zako zote ambazo unatuma, ili iwe rahisi pia na wewe kupata vifurushi vya buku tu ili upate Instagram ya bure. Hawa ni Vodacom ndio nakwambia hivyo. Ha.
Mwenzangu. Yeah, that's it. EastAfricaTV na East Africa Radio tunakuletea kampeni ya Namthamini, hii ambayo ina focus kwa ajili ya watoto wa kike ambao wako shuleni wanashindwa kutumia zile taulo wakati wakiwa kwenye siku zao. Not kila mtu anakuwa na uwezo wa kununua zile pads, unajua eh. So tunakuomba wewe ulioko nyumbani, either ni kijana, ni mwanamke, ni mwanaume, ni baba mtu mzima, please naomba uguswe uchangie kupitia simu ya mkononi ya mtandao mwingine wowote ambao unautumia, ama kutumia benki, ama unaweza kununua pedi zako tu mwenyewe boksi, ama hata kama ni moja, kwa ajili ya kutoa mchango wako na kuzileta katika ofisi za EastAfricaTV ambazo zinapatikana hapa Mikocheni.
Naam.
And believe me, tutaonesha every process. So far tumeona wasanii wakiwa wanaguswa na kuja kutoa, lakini sio kwa ajili ya wasanii tu, hii ni kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu target yetu sio wasanii. Target yetu ni yule mwanafunzi ambaye yuko shuleni anashindwa, anakosa vipindi kwa sababu anakuwa anakosa zile taulo.
Katika hedhi.
Exactly. So like
Hai, tukija Facebook nakumbuka kuna swali ambalo niliuliza mwanzo kabisa kwamba ingekuwa mimi ni msanii wa R&B unadhani ningetumia jina gani? Tunaona kuna mwana kaandika Tibwa iko poa kinoma. Okay, I appreciate that. Emmanuel anasema yeye ningetumia Ben Pol. Kweli? Sio kweli Emmanuel bwana.
Hivyo umetisha, I love that.
You think I would be like Ben Pol? No.
Ah, leo unasoma comment yao.
Hapana.
Ombeni Eliewaha anakwambia kutoka Arusha Monduli, oyo pamoja sana mzee Baba T Boy 36 pamoja na Shemi mpaka tamati, jikaze.
Uh-huh. Tibwa 360.
Umetisha, sio kwa komenti zote hizo mwenzangu. Esther Tesha ambao leo alikuwa picha ya siku, by the way, sio kama nalifahamu hilo. From Power Family Group hakuna cause matendo yao mabaya ndani ya Five Select.
Na Tibwa 360.
Okay. Na Tiba 360 na Vanilla wapo Baraka Hamis okay, John D Saria Ombeni Elwahi.
Naam.
Yeah.
Nafikiri kajibu ile yani topic ya leo, right?
Maybe eh.
Yes.
Haya poa. Ombeni pia tumeona comment yako, big up sana kwako. Na Esther Tesha pia amesema pamoja Shimi na Tibwa 360.
Kuhusiana na swala zima la kupendeza.
JD ndo anapendeza.
Mwanzo akasema hakuna.
Sasa kabadilisha mawazo.
Mara pili Esther akasema JD ndo anayependeza. Okay.
Ndachi Chapalama anasema timu yetu sasa jitahidini tukiwa na Five Select, hakika show ina vibe.
Za kutosha.
Oh. Za kutosha, usibanduke hapo ulikuwa ukipitia show la kijanja, mimi sibanduki hapa kaka mkubwa T-Boy, nipo Songea Makinyi.
Hivyo hivyo.
Hiyo hiyo big up sana kwenu kutoka Songea.
Makinda.
Bakari Saria anasema B-Boy Power Family Group toka Kocha Kindo Moshi, anasema Dogo Janja ndo anayependeza.
B-Boy Power Family Group. Moshi.
Okay, yeah, Dogo Janja anapendeza kusema kweli.
Michael
Michael Tuingilege wa Ubaridi anasema Airport Mbeya TZ tumechill, tunaitazama big up show in town, ubaridi ubaridini fresh. I hope mmevaa makoti. Julius Festo anakuambia kutoka pande za Tegeta, Dar es Salaam, Tanzania. Oi oi oi, inakuwaje T-Boy kama kawa ndani ya show ya Kijanja Town Five Select kiwashe.
kama dawa
Lamek Ngosi jikaze.
TZ jikaze.
Yep, na anasema pia yeah, I think tumemwelewa. T-Boy na Shemi nyie ni shida sana, yani sana nakubali kucheki show muda huu ni kama kawa wajanja wote wakimbize muda huu na EATV. Anaitwa Lampard the Boy mwenzangu.
Wa Mabatini sio Songea.
Yeah.
Hizi design kama comments nyingi sana za Songea.
Inabidi tukatembelee Songea one day.
Inabidi tufike. Kwa sasa napatikana
Ndachi, okay, yeah, aba nani?
Ambali Mwendo.
Kwa sasa anapatikana Iguguno, Singida. Sawa, big up sana kwako. Anasema bana da Juksi anajua kuupara hatari.
Hatari.
Iwe watu wanani wa Singida wanaongeaje kwani? Natamani ningeweza kupata hiyo accent.
Yaani wana design kama accent yao naitamani hivi.
Kama Dogo Janja hivi au? Si Singida Singida huko.
Haiwezekani, itakuwa ni tofauti sana. Mdachi anasemaje?
Mdachi anakwambia wewe mjanja, twenzetu kupitia show ya Five Select tukiongozwa na kaka mkubwa T-Boy.
Amen.
Amen. Umenisahau though bro, anyways, all right.
Na wewe utakuwa dada mkubwa wewe au dada mdogo.
Okay, keep scrolling, keep scrolling. Anakwambia T-Boy na Shimi na cheki Five Select muda huu na Mdachi Chapalama na Amir Musa, kama vipi wajikaza na EATV man.
Amen.
Prince Miller anakwambia Rock City Mwanza, Mwanza anakubali sana show la kijanja, show la kibabe pamoja sana T-Boy ndani ya Five Select kama kawa. Prince Mill TZ, Trigger the baddest Anasema #5select oi, ni aje hapo mjengoni, tunasema ni good.
Hala hala hala.
Naitwa Innocent, natoka Kigoma, pande za VETA. Msanii naye mkubali sana ni Juma Jux, #T-boy. Sasa hiyo Juma Jux na hashtag sasa mimi sijaielewa.
Hiyo hashtag sasa. Hashtag imeenda tu safi.
Anaitwa Mwajuma Kasim Bebe anasema mwanangu kipenzi Isha Karin, I think Kirin, ama jina yenye Q yanatamkwaje kwani?
Cure cure. Itakuwa ni cure taxi, cure ring, chulala.
Huwa amemtaja Mwanaya, huwa ananipiga picha nzuri sana na mojawapo ni hii kwenye profile yangu. Ngoja niisogelee, subiri kwanza.
Hii itakuwa ni picha kali eh? Basi itakuwa picha kali sana.
Kama hiyo ni picha kali mwenzangu, zile hebu tuone hiyo DP.
Kama umeamua kuiweka DP, then kama mtu ione vizuri picha ambayo iko kwenye DP, itakuwa ni picha kali sana.
Mwenza itakuwa picha kali.
Zoom it, my brother. Yeah, it's a very nice picture.
Oh.
We love it. We love it.
So sweet.
You look nice.
Afadhali mwenzangu na huyu anakupiga picha nzuri. Sisi wenzetu na si King Shua.
Kuliko wewe nani akupiga picha mbaya mpaka umeamua aha, bloody.
King Shua tena sio picha, video nakwambia nimecheza, nimejikaza.
Kakurekodi video mbaya.
Na nimecheza nakwambia nimejikaza hadi jasho limenitoka nikasema nitapost.
Sema utakuwa yule mimi namjua mpiga picha mzuri tu, labda hakuwa kwenye mood.
Na nani yule alikuwa sio ana njaa, yaani kaamua kunifanyia tu ile Mr.
King Shua ya itakuwa Mr. SMC, right?
SMC.
Oya, izeni kama tunazidi kupiga domo pia tunazidi kupiga story kuhusiana na comments zenu ambazo mnazituma kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Tukiwa na mtandao wa Vodacom, hapa ni internet ya kasi tu ndio inayopatikana kutoka Vodacom. Kama hujapata line yako unakuwa unafeli inoma noma noma. Lakini pia tukirudi tutakwambia jinsi gani ambavyo unaweza kuwa millionaire ukajishindia pesa baada ya hii break. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Comments zetu ni nyingi sana.
Sana.
Lakini pia chemba yetu inakuwa inahusika na tukiwa na discuss swala zima la ni msanii gani unahisi anapendeza kinoma noma, yani yeye ndo anayejua kuvaa. Hayo ni ya moyoni mwako, lakini ni mawazo yako. So msimlazimishe mtu wala msipigane. Maana akai kupigana. Wewe unajua nini wewe? Jux noma wewe. Mondi noma wewe. Unajua zile. So relax. Relax.
Ehe, wale hiyo nimeisikia hiyo.
Mie tena saa hizi nataka aka.
Haya, ona hisi hii.
Kuona si upi? Wewe mtoto wa kike ujue, ladies first.
Hii.
Hata kupa pia.
Mimi nahisi Vimani, Vanessa. Vanessa anavaa vizuri unajua.
Upande wa kike, upande wa kiume haiwezekani kama kweli. Yaani upande wa kiume ujue msanii anayevaa vizuri.
Siwezi amini.
Na mtego.
Nakupiga.
Jumanechi.
E.
Nikimbishi.
No, I think Jinako.
Jinako.
Yes.
Okay. Sawa.
Jinako na Chindiz.
Umetisha. Nice. Hayo ni mawazo yake Shemedi design kama anakuwa amemaliza hivyo.
Kaka.
Na pia time yetu design kama inakuwa kama imesepa hivyo.
Wewe usijisha
Mi kwa mtazamo wangu mimi nahisi Jux anamjua kupendeza sana.
kwa hakika.
Upande wa kike nahisi nitaenda na Mimi Mars, you know? Mimi Mars hajawahi kuniangusha kwenye video zake.
Kwa mtu na shemeji yake, si ndio?
Anapendeza. Yeah, you know what I mean? Si unajua duka kusafiri na nini, kwa hiyo shemeji anakuwa na mdesign anajua. Oya, sisi tumemaliza au tunadaiwa?
Tatu Mzuka. Nazumaliza na Tatu Mzuka yangu kwamba nakumbusha ubeti.
Poa.
Yule mtengeneza saa amebeti leo ameshinda. Hongera sana kwako pande za Mwenge. Lakini pia wewe unaweza kubeti sasa hivi kupitia namba zako tatu za bahati, malizia neno EATV then utashinda. Namba za kampuni Tatu Mzuka ni 555111 kwenye muamala wako kufanya maajabu this time kwa shilingi 500 mpaka 30 you can be a millionaire. It was a great show, by the way.
Now.
I enjoyed it.
Big up Sasha call Vodacom. Bye bye. The internet ya kasi tu. That's all you need.
We.
This is all about my life, man. Huh. Oh my life. Najivunia kuwa nawe tena, upande wa pili kwenye shida na raha. Nahisi kama umenifunza vema.